Yaani mtashinda kucheza leo kweli? Eh? We Dama.
Naam.
Sina kwambia uende kuosha vyombo wewe ama?
Tutaosha. Ngoja tumalize kwanza.
Oh. Karimbo naifanya haraka jamani, kumekuchwa.
Namaliza sasa hivi ma.
Maliza. Ni nini?
Anti, shikamoo, habari zenu?
Marahaba, kuna nini?
Nani Charo, anti Charo.
Charo yupi?
Charo mwanangu, eti mwanangu, mwanao wewe Charo. Charo. Eti Charo. Na Charo nimemkuta pale anti na namuita Charo, Charo haongei.
Wewe Kalama, hebu niambie maneno yako leo mimi usinie pressure, kuna nini?
Charo anataka sabuni huko mabovu Charo.
Ma. Wapi umemwona wapi?
Kule Charo asife, nendeni jameni mbio mbio, Charo atakufa mimi Charo.
Ma.
Charo.
Jamani mwanangu ana nini huyu?
Wa. Yaani mafuta imepanda hivi. Sasa ndege zitapaa vipi sasa?
Charo. Charo? Ni nini Charo?
Kuna nini?
Unataka kuniua nini? Kalama mfika pale sisi kwako tumekaa. Yeye jambio anambia nani mwanao yuafa Charo yuatoka mapo vya mdomo ndio tukua jambio. Uko sawa?
Mapofu gani?
Ngoja. Uko sawa wewe?
Mimi niko sawa.
Oh.
Kalama siku hizi ni chizi. Hata za kuwa amewaibia basi huyo.
Wewe Kalama.
Amewaibia. Hebu twendeni tukaangalieni.
Hebu ngoja kwanza, najidunga na mwiba kwa sababu yako, ngoja.
Twendeni tukaangalie za kuwa zimeibiwa huko.
Pole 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 pole.
Hebu twende. Lakini wewe nilikwambia achana na tabia za nani? Kalama huwa si mtu.
Twendeni tukaangalieni.
Hebu kimbieni. Ah.
Kulikuwa kuna nini hapa?
Dada yako alikuwa kwa yuatwanga mboga za jioni.
Ilikuwa ni kini na nini?
Mimi na mboga zake ndani.
Kalama ni mwevi. Kalama ni mwizi.
Ni mwizi sasa, si nilikwambia uachane naye wewe. Haya, angalia. Hebu twendeni ndani.
Twendeni.
Hey.
Mama. Habari yako?
Nzuri labda.
Sio ndio unatukatia mtura ya 20 huku juu.
Wewe.
Ni nini?
Eti nakukatia?
Si unauzanga mtura huko juu wewe?
Hii mwili yangu yote vile niko mimi. Niwe ninauza mtura.
Alafu kwani unafanya wapi?
Kwa kichwa chako ni mbaya sana.
Wacha. Penda kazi yako kama unachinja mtura.
Wewe una nini wewe?
Unataka kunipiga mimi?
Unanitafuta?
Unataka kunipiga?
Hebu nenda huko. Eti unauza mtura.
Unauza mtura na una nini?
Mimi ninauza mtura.
Ufanyi kwa ofisi wewe mama. Najua saa 12 utakuwa tu besi yako.
Peleka hiyo ujinga yako huko. Mwendo wazimu.
Wapi?
Na usizoee hata siku moja wewe.
Si unatukatia mtura huko ya mbao. Saa hii unini?
Unajua mimi sipendi wewe.
Mimi usinijaribu.
Na wewe pia kwenda huko. Eti ninauza mtura. Watu wengine hata sijui kama walizaliwa vipi. Nikuone tena ukinisemesha na mambo ya kijinga hivyo mtura. Mimi hii hali nilio naweza nyumba yangu hii yote huku. Eh? Unaniambia mimi ninauza mtura? Wewe ushaiona watu wa mtura? Jinga sana wewe. Kwenda huko. Haki vijana wengine. Yaani mtu ananisimamisha mimi. Ana bahati sana. Eti umeenda bezi yako. Mimi nauza mtura. Nakaa mtura mimi. Ana bahati pale kwa kuna watu. Ningemfanya vibaya mpaka kashangaa. Mbavu sana. Kosa heshima kabisa. Huku ni kukosa heshima kwa vijana. Mama mkubwa kama mimi unanifananisha na kazi za mtura, hata si kazi zingine. Nonsense. Nimkute tu siku nyingine. Amekosa kazi ya kunipa mpaka ananipa kazi ya mtura. Kamwambia mamake huko, si yeye pia ako na wazazi wake. Nenda kampatie hiyo kazi mamake kama ni mwanamke. Kama bahati ningemfanya kitendo ile mpaka angeshangaa.
Hey, na my emotional. Kwani leo?
Si hivyo. Nimetoka shule. Nimefika pale kwa geti yangu. Kijana mwingine anasimamisha, habari yako ni nzuri. Kamsalimia vizuri. Eti wewe leo hujaenda bezi yako. Nikamwambia bezi tena kwa uzuri, bezi gani ya mtura?
Hey, kwani unaenda mtura?
Nikamwambia mimi ndio nashika. Nikamwambia wewe unaongea kitu ambacho unakijua. Eti si wewe unauzanga mtura. Nikamwambia hii mwili yangu yote vile niko mimi, wewe niambie hivi nilivyo mimi ninaweza kuuza mtura?
Venye umeng'ara hivi.
Eti
Namu nune ushaikutana naye ama na?
mimi simjui.
Ai.
Sijui ni kunifananisha. Nikamwambia sikiza, ana bahati pale palikuwa kuna watu, ningemwambia maneno hii mwaka angemaliza vibaya.
Ala, maybe amekufananisha hiyo.
Anafananisha na nani? Na nani?
Hey, Hasira mingi sana. Hiyo
Hapa ni tabia wewe, mtu akusimamishe, akwambie kitu ambacho hakifanani na wewe, utasikia vipi?
sungemwambia tu polepole si mimi alafu uende.
Sasa sikiza, inategemea huyu mtu amekufata vipi.
Eh.
Habari yako ni nzuri, haya sijui nini. Sasa najiuliza, amekosa kazi ya kunipatia kabisa mpaka nauza mtura. Tangu lini mama kama mimi nikauze mtura?
Lakini hawa vijana siku hizi sijui wako aje.
Niache, na nakwambia ana bahati. Hii kichwa yangu leo ilikuwa imetulia.
Eh.
Si wewe unajua?
Ai unakuanga.
Mimi sipendi kuchezewa.
Hadi nashangaa umemwacha hivyo.
Ni vile pale kuko na watu ambao kuna waheshimu, lakini nami nimemwambia, nimemshika sura, hata toboa.
Ah, huyo acha kwanza mimi niende hivi, niangalie mabeshte hivi kwanza.
Wewe nenda, lakini nilikuwa nataka kukwambia hivi, kuna vitu lazima ukazifate kule nje,
Eh. Eh.
na uhakikishe ikifika saa 10 uwe umerudi. Siku hizi ni kubaya, nasikia kuko na mtu
Saa 10. Eh.
yeye sijui ni mtu ama si mtu, vile inasemekana invisible.
Mtu.
Utashtukia kwa hapo tu ti akuchape, akupiga, akuue, huyo aende.
Eish.
Na ni threat hapa. Kwa hivyo nenda na urudi mapema, ni sawa?
Ah, mapema mapema.
Mapema kabisa.
Sawa sawa, acha niende.
Sawa. Tabia gani lakini? Watoto wengine sijui kama walilelewa vipi na wazazi wao. Naye nani nilimwambia katakata. Bado ana nini? Sasa angalia, anakata anaziacha hapo. Sasa mimi nije niokote niende nikarushe. Vigani? Mbaluya kazi zake za nusu nusu. Karembo. Karembo.
Hey!
Hebu njoo. Hizi kazi mngekuwa mnazifanya, si mimi pia nije niname na mgongo wangu, mnajua mgongo wenyewe uliharibika. Uko wapi?
Naja.
Hebu njoo haraka. Hii ni mbolea. Yaani nisipofanya mimi kazi haifanyiki. Jamani. Ha?
Naam.
Fanya hivi. Leo tutakula nini? Ha? Maana nimechoka hizo shughuli nimevifanya hivi. Mbaluya huwa hafanyi kazi yoyote kumbe hapa.
Kuna mchele?
Sidhani.
Ungemtuma Panta vile ametoka.
Mimi wale wastaki kuwapatia pesa. Naona wajua tabia zao. Panta na Mbaluya sitaki kuwapa pesa kabisa. Sitaki.
Sasa mimi ndo nitoke. Na mimi nimechoka.
Itabidi. Mwanangu nenda. Nenda, nenda kwa sababu nataka mchele, nataka ukanunue na chokola na mboga gani?
Zile sijui zinaitwaje zile za green zile.
Ni French beans na viazi.
Hizo.
Nenda pale kwa mfuko wangu kuna 500. Nenda haraka ulete, maana mvua hapa si ni dakika tu ishamwagika. Haya, nenda, mimi namaliza maliza hivi. Na Mbaluya. Mbaluya nitadili naye safari hii.
Haya, acha mimi niende.
Haya, sawa. Na uvae jampa, kuna baridi tafadhali.
Sawa.
Haya, haya. Watu wanajua tu kula basi, kazi kila siku ni shosh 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 mimi. Sasa.
Kijana, kijana.
Au namna gani Panta man?
Na mbwenya.
Ah, sema aje unajua vitu.
Alafu unajua ni aje? Leo niko na form, si unaelewa barter trade.
Bado mimi nakuelewa vizuri hiyo kitu nilifanya mpaka nikashindwa.
Sasa unajua kuna kamtu nimeona huko ndani kameniingia, na pia huko penye na stay kuna form.
Oh, unasema mtu.
Ai, si nikiongea mtu ni mrembo unajua.
Unajua mimi natamani kukaa na bibi saa hii maisha.
Eh.
Nataka kupanga generation yangu ikae vizuri sana.
Generation.
Si unajua?
Sasa wewe fanya hivi, kuna mrembo huku. Lakini nashuku tu hizo matime anatokea.
Si unajua kama uko serious, mimi niko serious.
Sasa nataka nikujenge na unakuwa presentable ukifika hapo unajua unajituma.
Unasema unataka kuintroduce mpaka kwa mother in law.
Ah, hiyo si mtaongea naye sasa, kwani mimi ndo nakuongelelea buda ni.
Deal done. Mimi sasa nimefurahisha. Sasa wewe ndio urafiki hata si unajua hii koti yangu.
Kwenya.
Eh?
Hii sasa tunaenda wanasema ukwenya ama ni nini? Huko kwa kina msichana.
Sema biro bedo mondisore. Sema hivi.
Umesemaje?
Biro bedo mondisore.
Biro bedo mondi sure.
Ah.
Ah, sasa tutegea hapa kwanza base tuone. Oya, karibu. Karibu. Kuja hivi kwanza. Buda buda buda.
Si alafu tuende kwa biashara yetu.
Sasa we acha kuogopa.
Sasa.
Karembo, ni aje? Leo umekuja mapema.
Ehe.
Sasa ni my man, man from Lake Region. Ya amesema ako single sana bana, anaumia.
Ehe.
Sasa inabidi mubond.
Huyu ndio msichana ulikuwa unasema.
Si ndio huyu kwa.
Anaitwa nani? Unaitwa nani wewe?
Sasa wewe umenisimamisha juu nataka ni bond na huyu.
Ah, sasa si unakupea beshte, kwani nimesema aje?
Kimarafiki.
Si mwenye beshte hiyo ingine.
Unaitwa nani?
Karembo.
Karen. Oh, okay, uko mrembo kama jina yako.
Asante.
But me huyu ni rafiki yangu anaitwa Bana. Sasa alikuwa na plan kuintroduce. Si ni huyu ama nani?
Ah, ni huyu, huyo ni mali safi.
Ni mimi. Mimi naitwa Alex. Na Panther ni rafiki yangu. So alisema tunaweza mingi. Me I have a dream. Ka unaweza kubali. Eh? You can be couple, yeah.
Ati wika?
Be couple, yeah.
Na umeniona leo?
Wewe fanya hivi. Ah, si mkora kuko ama hivi.
We. Leo leo tena tukaone mamangu.
Huh?
Ah, tunaingia story.
Yeah. If you know I'm serious, then I'm free to go and see your mom. If you know I'm serious. Kubali tu, mami.
Sasa kama mimi sikupendi alafu
You will love me.
by force.
A woman respect, then man provide love. Me, I'm already loved here. By the way.
Kijana wa mbwe.
Wewe kwanza unijui.
Sasa nimekaa message wa Panther nimekujua.
Umeni
So that is me. If you know I'm serious, me I'm free. Kwenda kwa mamake.
Ah, situishie, twende huko ndani.
Umekubali twende.
Twendeni.
I thank you very much, man. I'm champion. Ah, wacha nivae.
Tena mbwenye.
Siwezi Ah, moniwa.
Hesh.
Oh, man.
Eh.
Wewe ni rafiki.
Alafu pia wewe, pia
Mtakaa hapa niwaitie.
Ha?
unichezee huko.
Sasa hapa ndio kweli.
Mtakaa tu hapa.
Sasa
Ita mama, mimi niko serious mama.
Ma!
I will make you a very great home.
na huko pia unichezee form buda.
Ma!
Huko wacha nilijua mimi.
Kuja.
Ai, nimecheki hiyo kitu.
Eh, man.
Eh.
Mimi huku nitafanyia, unajua.
Lazima usababishe.
Huyu msichana ako sawa.
Ana cooperate.
Unajua mimi saa hii nimezoea familia. Familia itakuwa sawa kabisa. Eh?
Kwani afiki wewe naye?
Mimi nitaenda mpeleke nyumbani.
Anakuja.
Nataka kuface huyu mwana mother in law. I'm so happy to have my mother in law.
Eh.
Eh.
Acha afike.
Afike.
Ujibonge, jibonge.
Mimi nataka kuongelesha huyu mama mkwe kabisa. Huyu mtoto yake lazima
Token master.
Eti mama mkwe.
nioe.
Eh?
Ah ah, shoshi ni aje?
Ni nani huyu? Karembo na Panther.
Eh.
Huyu ndio mamako.
Huyo ndo mamangu.
Na nakuuliza huu ni nani?
Mimi sijui huyu ndo amesema ati huyu anataka kunioa akasema niwalete hapa.
Ah ah, si kukoa beshte, ni beshte yake.
Panther.
Ndugu.
Beshte ya nani?
Si ya Karembo.
Asante sana. Hmm?
We.
Kunipatia mimi bibi, eh? Nikamuoa, nikamdivorce.
Kwani rada?
Asante sana, asante sana.
Wewe, ile story umekuja nikakwambia kuna mtu amenitukana pale nje, si ni huyu?
Ni huyu?
Kwani?
Ah, shosho kijana aweze kutukana.
Mi Panther
Hey, tulia tulia.
Na nimekwambia.
Unajua ile maneno ameniambia? Ninauza mtura mimi. Karembo.
Sikia maambia anauza mtura.
Nimekutana naye pale. Eti habari yako mimi, nikamwambia ni nzuri.
Na nimekwambia.
Eh?
Lakini uboya kwangi ubaya.
Ni marafiki gani munaleta hapa?
Uboya kwangi ubaya.
Eti hakwangi mbaya. Na wewe kama unataka wanaume tafuta, niambie
Ni huyu ndo amenisimamisha kwa barabara.
Ah, ni wewe sasa ai.
Sasa huyu anasema huyu, huyu anasema huyu.
Nilikuwa ulikuwa umenituma, huyu akanisimamisha kwa barabara, akaniambia ati anataka tukue mabeshte, ati tu bond.
Sasa ungekataa angekuja, si pia
Wewe.
Si wewe ndio uliniforce tukuje.
amekubali.
Sikizeni, ile mburukenge sitaki kuiona hapa kwa hii boma. Wewe. Ile mburukenge wacha iende ikiendanga.
Sasa weka Karembo.
Mnaniita niko kwa shamba alafu mnaniita sijui nini.
Na si pia ungekataa.
Kwendeni zenu huko.
We.
Mbona ulikubali? Ah, una. Ah, wewe hata sijui unataka.
Habari yako mama?
Nzuri.
Jonte amekuja.
Dada. Mkolo.
Hatujui.
Unataka aje?
Na nilijua tu.
Unataka aje? Nilijua tu utakuja kutusumbua na hii nyumba yako ya mabati.
Ah.
Na ingekuwa ya mawe.
Hii ni nyumba kutufuata fuata kila siku sasa.
Sasa hii ni nyumba gani unashinda ukikuja hapa hivi?
Ah. Alafu unasema aje sasa?
Ah, we madhe hata wewe saa zingine ah, si uende ugonge huku next. Sasa hii nyumba ya mabati hii hata mlango ni ya mbao. Ah, sijui hata tuna ina tofauti hata mngeweka gunia, hata nyumba si zako, nini inakusumbua?
Acha waseme shida ni
Wewe. Hii nyumba inakaa watu wangapi?
Tuko watatu, economy ni mbaya.
sasa shida ni rent ama ni watu?
Sisemi mambo ya rent.
Tumelipa rent. Eh.
Ulivyokuja wewe ulisema uko peke yako na hao wametoka wapi?
Ah, ni brothers zangu.
Ni brothers wako.
Economy ni mbaya. Kila mtu 300 300 mwezi. Ni nini?
Alafu hii tabia ya wasichana kuleta wasichana kila siku ninasikia.
Ah.
Kwa nini?
Madhe unakuwaga msoro mpaka umetuchunguza umejua.
Yaani hadi umekuwa mzazi wetu sasa.
Si mimi, majirani wanaona hiyo tabia. Huyu anatoka, huyu anaingia.
Ah,
Kwa nini?
Si kila mtu analipa nyumba yake. Kila mtu ashughulike na maisha yake.
hapana.
Mimi sitaki hiyo tabia.
Unataka aje?
Sasa hata kaja madem sasa juu tuko kwa nyumba yako.
Na unaona tuko wanaume watatu, unataka aje? Uko na nia gani?
Haitawezekana.
Sasa unataka aje?
Haitawezekana kabisa.
Ah, hapana.
Madhe, unataka kutufungia. Na ungekuwa na nyumba Karen na hizi ziko huku.
Sawa, Wakare ni Wakare na mimi wa kibanda ni kibanda, lakini hiyo tabia ya kuleta wanawake ndani ya nyumba sitaki.
Ah. Zingekuwa nyumba za mawe sungefunga.
Una kimbelembele na utatoka wewe.
Zingekuwa nyumba za mawe sungefunga hapa na sungefunga hapa Simba.
Ah, sasa hutaki tulete madem.
Sikiza, ni tabia gani hapa kuna watoto wadogo? Eh? Watu na shughuli zao, watu na heshima zao.
Si watoto wadogo wako kwao.
Kwa nini mkuja na
Ambia mwenyewe atupigie simu. Wewe ni kiateka, wewe ni wa kuosha huko choo. Unasikia?
Kwanza choo ni chafu huko.
Enda uoshe choo na ufagie hii nje.
Oh.
Unatuambia nini? Wewe ni kiateka, ambia mwenyewe atuambie. Au umeandikwa kazi, umepewa nyumba bure, unalipaga. What do you know?
Hata ni nyumba kugombanisha watu kweli.
Hey.
Eh, hii ni nyumba ya kuniambia nini?
Si nyumba, mbona hukwenda zile za mawe ukakaa? Kama uko na pesa mbona huendi kukodisha, uko hapa hapa?
Nimekuja tu kidogo kidogo kutulia alafu nitarudi huko.
Kidogo kidogo nini? Eh?
Utanipigia kelele sana.
Sikizeni, mkiendelea na tabia ya wanawake hapa kuleta wanawake mtatoka.
Hata tujaanza.
Nitakuja funga hii nyumba.
Hatujaanza.
Na hata tujaanza gear 1 ndio tuko testing.
Hey.
Hatujaanza.
Nitafunga hii nyumba, siwadanganyi, nitafunga na nitaambia mwenye nyumba.
Kwanza usikie Shiro anakuja leo.
Oh, anasema Shiro.
Hebu mwanzo niangalie huko ndani
Na Mwikali.
Ah, ai,
mwanzo.
Unaangalia nini?
wewe acha mchezo.
Unaangalia nini?
Lazima nijue kuko nani.
Nyumba tumelipa rent, tumelipa rent.
Hebu.
Madhe hapana. Hii nyumba ya vijana bwana.
Wacha niangalie.
Hii ni nyumba ya vijana taa we.
Unaangalia nini huko?
Mimi ni caretaker, ni lazima nijue ni nani ako ndani na ni nini
Ah,
Hapana.
mumeweka nini hapo ndani.
Hapana.
unaona wewe caretaker.
Hebu.
Nachungulia nini?
Hebu.
Ambia mwenyewe akuja tu atuangalilie. Wewe ni caretaker umepewa kazi.
Wewe caretaker.
Nini?
Nitakupiga hadi ukue undertaker. Unajua undertaker?
Eh, enda.
Acha mchezo wewe.
Wewe enda. Hata tushindai na kifuli time kama tumetoka.
Sawa. Naenda kule kwenye choo nikaangalie.
Enda uoshe choo.
Enda uoshe choo. Choo ni chafu.
Na kama kwa nini mko hivyo lakini nyinyi?
Toa kelele hapa. Nini?
Mlivyoniitisha nyumba mlikuja tu mkiongea vizuri, oh mama unajua sijui nini.
Wewe unataka pesa ama unataka sisi?
Nataka pesa lakini na heshima kwa hii plot. Si yangu lakini ya mwenyewe.
Hii ni ploti.
Mimi niko kazi hata
Ah.
Iko na nyumba ngapi hapa?
mimi. Niko kazi, nakwambia niko kazi, ninalipwa kwa sababu ya hii.
Hiyo.
Na muweke mlango za chuma na mrudie huku.
Acha kelele mingi, enda uoshe choo.
Mtuwekee tiles.
Unaongea nini wewe?
Enda uoshe choo.
Lakini hata mtu unajua hata mtu akikuja afanye hivi.
Na cement huku nje.
Uoshe choo.
Eti nini?
Nakuja huko.
Zingekuwa nyumba za maana mngefunga Simba hapa.
Sikiza, mwisho wa mwezi mutatoka.
Kutoka.
Mutatoka, sitaki kabisa.
Ah, kazi yako itaisha sasa.
Hawa wenzenu mbona hawaongei hivyo? Na wananiheshimu kama kazi yangu. Hapa ni kazi yangu. Hii ni nani?
Sasa ni vijana lazima tuheshimu mademu.
Haya sawa.
Ah.
Na lazima nitakuja jua. Hebu mwanzo.
Ah, wewe acha mchezo.
Hebu.
Enda uoshe choo bwana.
Kwani kuko na nani hapa ndani?
Ah.
Enda uoshe choo.
Kuna mali hapa wewe.
Enda uoshe na ufagi na uchome hizi takataka zote. Na tusizoeane.
Cheki uchafu sasa ati
Unasema nini wewe? Tusizoeane wewe.
badala ukote makaratasi hapa achome ati nyumba nani?
Wewe. Hebu tuende kwa tukakibanda.
Sasa tuende kwanza tukichome.
Alafu Mwikali anakuja. Na Diana. Na Before.
Na bado.
Watu wakienda chooni mpaka wanakaa masaa mangapi?
Na huyu mama amekosa heshima wapi?
Hebu pita, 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 pita. Pita. Pita, pita.
Kwani huu ni wa wapi?
Na huko kwenu. Na uningoje hapo.
Na huyu. You have to overthrow the caretaker.
Yaani wewe mtu mzima na akili zako. Eh? Huwezi kwenda choo vizuri pale.
Kwani choo inaendiwa la namna gani wewe?
Unamwekea nani ule ujinga wako pale? Eh?
Hiyo sio ujinga.
Ni nini?
Unajua ni kazi yako kuja ufagie hapa.
We! Usinipatie kazi za upuzi.
Wewe uone hapa ni chafu.
Sasa mimi ndo nimeenda choo.
Kazi yako ya caretaker ni gani?
Unajua tuizoeane hapa.
Sikiza, kachukue maji na waambie wale watu mutatoka kwenye hii nyumba.
Hiyo si kazi yangu. I swear.
Nenda, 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 nenda.
Hiyo si kazi yangu.
Katoa huyo ujinga, sitaki kuona.
Ni kazi yako kuja uangalie compound iko aje.
Nakwambia mkicheza mtatoka hii mwezi. Nitaambia mwenye nyumba mtatoka hii mwezi.
Hatutoki ng'o.
Nenda toa hiyo ujinga yako.
Ni kazi yako kama caretaker. Hiyo si kazi yangu.
Eti ufanye shughuli zako alafu mimi niende nikazoe.
Kama nilikuwa nimepress na nimemiss kidogo. Si wewe ndio ukuje uangalie.
Si uende na maji. Huwezi kwenda na maji.
Maji moja mjaweka hapa.
Kwani huwezi chota maji kule kwenu?
Ah, mimi nanunuanga maji pesa mingi wewe. Wewe nakwambia wewe ndio caretaker. Unajua nilikuwa nakupima venye uliingia kwa nyumba yetu pale. Wewe ulikuja na maneno yako. Na nitadeal na wewe.
Utadili na mimi?
Tutakunyonga kama unatufuata fuata.
Wewe ndio utatoka leo kundi yako. Hebu njoo.
Kabla tujatoka tutakunyonga wewe.
Sikiza, nataka nione ile mtu atakuja kuniomba nyumba niongee na yeye.
Lele.
Wewe hata sikujui. Sikujui kabisa.
Mbona unaniongelesha hivyo?
Ninakuongelesha kwa sababu ya hebu njoo. Ni nani alifanya vile? Si ni wewe? Si umetoka saa hii? Hii ni kinyezi ya saa hii.
Hapana.
Ni nani? Ni nani?
Hiyo ni asubuhi, unajua ni baridi iko, mimi sijui. But ni kazi yako kuja uangalie venye kusafi kwa hapa.
Mna ujinga sana nyinyi. Mimi nitoe kinyezi yako.
Si wewe ndio caretaker?
Kwa hivyo kama mimi nikiateka.
Lazima u take care of everything this compound.
Nonsense.
Nonsense wewe.
Utatoka kwa hii nyumba.
Tutoki no.
Utatoka.
Tutakunyonga. Caretaker gani nani? Eh, Panther.
Caretaker.
Eh.
Jonte.
Ah, kinara.
Sasa huyu caretaker ananifuata mpaka kwa choo man.
Eti nimekufuata mpaka kwa choo. Ha?
Huyu sijui shida yake ni gani?
Wewe, mwanzo.
Mi watu kama hao nanyonganga.
Sikiza wewe mwanzo. Ulinifuata vizuri na heshima. Ukanyenyekea vizuri, nataka nyumba, nikakuonyesha nyumba. Huku niambia kama kuko na watu wawili tena watakuja mwe watatu. Wacha hiyo. Ngoja. Nimeenda choo kule. Huyu. Kwa nini lakini tabia hizi?
Ngoja kunisema sema venye unanisema sema hivyo.
Ninakusema nini?
Amefanya nini kwa choo? Si choo mtu anaenda kujisaidia.
Kwa choo amefanya.
Nakwambia shimo iko hapo. Kwani ni mtoto mdogo huyu?
A construction tu kidogo imempenya.
Sasa si sniper juu kupima. Missing in action.
Sasa sikiza, mimi sitaki maneno na sitaki
Eh.
Hasiki.
kukosana na watu. Chukua maji, mumwambie akaoshe.
Ah.
Hiyo ni kazi yetu ama si wewe unalipwa? Si hatulipwi, hiyo ni kazi yako.
Kwani
Jonte.
Eh.
maybe amempea kazi, umepewa kazi wewe.
Kazi mimi siwezi hiyo kazi.
Si utalipwa.
Enda uoshe, hiyo ni kazi yako.
Ni kazi ya caretaker. To take care, to take care any misusing things
Ya kuosha kinyesi yenu. Ha?
Angalia mazingira.
around.
Do you know the meaning of caretaker?
Na mbona sisi ndio tunafuata fuata tu?
Ai.
Sikufuatafuata hawa wenzenu wote kule wamenyamaza na wanafuata
Wewe uko na chuki na sisi.
Haya, unaitwa.
masharti ya hii nyumba, kwa sababu kila nyumba ukienda kuko na masharti.
Unafanya nini hapo?
Usifanye hivi, usifanye hivi.
Wewe uko na chuki na sisi wewe.
Namulia leo si chuki, mtatoka, mtatoka,
Unatufuata.
Tukienda choo anatufuata nyuma tu.
eh?
Unaenda wapi?
Ah.
Unaenda wapi?
Mtatoka. Nitaweka kufuli leo leo, eh?
We nikaa unataka
Ai, hata usiweke kuja ufuge simba hapa.
Eh? Nitaweka haki ya Mungu tena nitaweka kufuli, eh?
Ufuge simba hapa. Ai.
we hauna uwezo wa kujenga nyumba.
Hii nyumba ni yetu.
Hakuna,
We tu caretaker tu.
Wewe unajua kulipa rent ni nini?
Sisi tunalipa rent sasa.
Wewe unapewa nyumba na unalipwa.
nitaweka kufuli, niko nazo pale na
Enda kwanza.
We Panther, mi nimekasirika.
nitaweka.
Na nikikasirika, mi naona kifo mbele yangu.
Umekasirika na nini?
Una uchunge sasa
Caretaker si uende tu.
Sikiza wewe baba, wacha nikwambie, mtu huishi.
caretaker. Hapana aisha mtu baba.
Baba nini hapa?
Unafuata sisi, unanifuata mpaka kwa choo.
Kwa choo unatufuata, utaki tulete wasichana sijui nini.
Oh.
Kwani sisi ni ng'ombe ama nini?
Endeni kwenu mkafanye hizo tabia kwenu, si hapa kwa hii plot ya mwenyewe.
Si tunalipia.
Mwenyewe yanipigia simu kila siku akiuliza plot yangu ikoje, iko vizuri.
Nakwambia hivi.
Aje leo sahi akute wanawake, akute kile choo.
Iko vizuri juu rent inaingia.
Mnataka niachishwe kazi, mimi nitakula wapi?
Si rent imeingia.
Watoto wangu watasomeshwa na nini?
Ah.
Si mtoto kuja na sahani yake.
Eh? Oh, wewe kama ulikuja na sahani yako, wangu hawana sahani, ni mimi nitafute niwape kwenye sahani wale.
Wewe ndio utajua kenye utaweka.
Ni
Tafuta
Na so
sawa?
sani wale.
uende sokoni hapo ununue sahani basi wapi.
Kwani hujui mahali sani inanunuliwa?
Hii mwezi nawapa nini?
Tuingie bwana. Enda uandike notice utuletee, tusituambie na mdomo.
Nawaletea notice na hii leo hamtalala hapa.
Katiba ya Kenya inasema ulete notice after 3 months ndio tunahama hapa.
Ah, we toka bana. Ah.
Tunajua sheria.
Aya, sawa. Sawa.
We know our rights.
Sawa.
Wewe ulikuwa unatafuta tu vitu zako wewe.
Haina shida. Haina shida. Sawa.
Wewe hujui sisi ni nani?
Ah, sawa.
Ukitaka kufunga funga.
Ah, ngoja, wacha
Ukitaka kufunga funga.
hebu lete huu mlango. Si mnajifanya, wacha niwafungie, nipigie mwenyewe. Haya, kaeni hapo ndani.
Tutatoa mabati.
Toeni. Pumbavu sana nyinyi. Munye kule kila kitu alafu mje. Tokeni sasa.
Hii nyumba ni wapi mtu hawezi tokea? Nyumba ya mabati.
Tokeni sasa kama nyinyi, tokeni sasa. Si mlikuwa mnaongea.
Wacha kuringa tafadhali, tafadhali.
Tokeni sasa. Nimeambia tokeni kama nyinyi wanaume. Pumbavu sana nyinyi.
Tutang'oa hii mlango.
Mtu mzima na akili zako uenda chooni uenda kunya, kwani ni mtoto mdogo? Eh?
Ah, wewe toka hapo bana.
Sitoki.
Ah, wewe toka hapo wewe.
Sitoki.
Nisitoke.
Toa kelele hapo.
Na napigia mwenye nyumba.
Usitoke nje tafadhali.
Pigia president, wachana mwenye nyumba.
Mtalala hapo ndani, mtalala.
Si tunalala hapa.
Si mnanichezea na kazi yangu? Mtalala.
Wewe enda.
Kaeni hapo.
Toka hapo.
Eh? Si fanyeni hivi, mpigieni simu, kona namba yake ya simu.
Wacha na huyo mama, wewe enda.
Pigeni simu, siwafungulii, mtalala hapo ndani, siwafungulii.
Kisirani yako hapa. Toa kisirani yako hapa.
Siwafungulii. Kisirani ni wewe. Kisirani mkubwa ni wewe wa kwenda chooni kukunya na hutoi mavi yako. Kwenda huko.
Unategemea renti yetu kwenda huko ngeo.
Habari yako Mate?
Mzuri. Umetoka wapi kwani wewe?
Na si nimetoka mahali ulikuwa umenitumako.
Yaani tangu ulivyoenda Mbaluya mpaka saa hii. Ha?
Jua ni kali, itabidi upige break kitoko, uingie kwa mavuli kitoko, uone kama unaweza endelea na mwendo.
Ah, lakini Mbaluya siku hizi, yaani ukitumwa mahali unaenda kabisa unajisahau. Na hizi kuku hapa. Ha?
Kwani hujazichukuli yako?
Ni kazi yako ama ni kazi yangu Mbaluya lakini wewe?
Si unajua ile mahali ulikuwa unanituma, nimepita hapo ifo na keti ilikuwa wasi. Nikaona ni kama ni mapenzi naona, ni kama ni karembo lakini
Alitoka asubuhi Mapenzi, umemwona wapi?
kwa dispensary nilikwambia kwa ile ya pale juu ya mavuno.
Dispensary ipi? Eh, yaani Mapenzi ameenda hospitali?
Si nakwambia Mate. Huku tunapunguziwa pea nini? Pea mbolea, lakini watu wanaenda kufanya nini? Hospitali. Sijui wameenda kufanya nini.
Ah, Mbaluya pengine amepeleka rafiki yake, maana Mapenzi hakuwa mgonjwa na hakuniambia ataenda hospitali.
Sasa iko hivi, nimeona mapenzi na macho yangu mawili.
Wewe umemwona Mapenzi ama wewe? Siku hizi mimi hata sikuamini, maana unaweza ongea kitu au nimemwona kumbe si yeye. Mbaluya wewe, ah.
Wewe unaniambianga ati uniamini. Mimi nimekuambia kitu nimeona na macho yangu mbili. Tena nitakosa aje kuamini?
Ni sawa basi.
Nitakosa aje kuniamini?
Sawa, wewe pita uende uangalie hizo kuku.
Sawa. Mwenyewe akikuja utamu.
Mimi angalia hizo kuku usipatie chakula.
Shikamoo mama.
Usinichekee. Usinichekee kabisa Mapenzi, usinichekee.
Kwani nimefanya nini mama?
Umetoka hospitali gani?
Sijaenda hospitali mimi.
Mapenzi, hebu niambie. Mbaluya ameniambia sasa hivi amekuona dispensary ile ya kule kwa Mavuno. Niambie umeenda hospitali saa ngapi?
Sijaenda. Sijaenda mama.
Aketi. Mapenzi, ukiondoka aga. Sema mama nenda mahali fulani. Mapenzi kuna siri siri nyingi, kwa nini wewe?
Nisamehe mama kwa kutokuambia.
Lakini sasa haya mambo siku hizi mwanangu umebadilika, umebadilika, sikuelewi. Hata Karembo juzi nilikaa naye akaniambia mama, ongea na msichana wako mimi ananishida. Karembo, hizi siri za nini wewe?
Mimi sina siri mama.
Hapana, kuna kitu una hapana, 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 hapana.
Uko sawa.
Wewe unanificha, kuna kitu unanificha wewe.
Mimi sikufichi chochote mama.
Mapenzi, kuna siri siri mingi. Mapenzi wewe.
Mama hapana, sina siri. Siwezi kuficha.
Mimi tabia hizi siku hizi umebadilika.
Hapana.
Hata juzi niliongea na Karembo akaniambia mama, mkanye mtoto wako. Haya mambo na hizi tabia ni nini?
Uko sawa.
Mapenzi, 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 nataka uniambie Mapenzi, una nini wewe?
Mama. Sisi vizuri mama. Niko sawa, niko sawa.
Mapenzi Usiniambie unaenda kufanya nini pale? Unatapika nini?
Maybe nilikula kitu kibaya.
Ulikula wapi?
Jana nilienda kwa hotel nikanunua maharagwe na wali. Maybe ndio sababu.
Mapenzi, nataka uniambie.
Niko sawa.
Sitaki aibu mimi hapa mtaani.
Niko sawa mama.
Sitaki aibu hapa mtaani.
Usifikirie venye unafikiria, mimi niko sawa.
Mapenzi una mimba?
Hapana mama.
Mapenzi una mimba mara ya pili.
Hapana.
Mapenzi una mimba ni mara ya tatu.
Sina mama. Niamini. Niko sawa.
Hii aibu ya hawa wasichana mimi. Na najua kuko na kitu kinaendelea, lakini Mapenzi hutaki kuniambia. Na siku nikijua wewe hautaniita mamako. Oh. Mapenzi unatapika?
Ah.
Ha?
Mama, niko sawa.
We, aibu. We, mbona nimepata aibu mimi? Mapenzi uko na mimba wewe? Ha?
Hapana mama.
Usinicheke. Yaani yule kijana umeshikana naye juzi amekuweka mimba tayari. Ha?
Mama, hapana.
Mapenzi.
Usifikiri venye unafikiria mama.
Ah. We, Mungu wangu mimi. Mimi watu wataniambia vipi Mapenzi kama unashika mimba saa hii? Ah.
Mama, usilie, si hivyo.
Mapenzi una mimba kwa nini uliingia mimba ukiwa mdogo wewe? Ah.
Acha basi nikwambie ukweli. Aki mama. Aki, acha nikwambie basi ukweli. Please, nisikize. Usilie.
Hebu kaa hapo.
Lakini ukweli nina mimba. Nilienda hospitali nikapimwa leo asubuhi nikapatikana nina mimba.
Yaani ni kitu cha kuniambia mimi? Na sasa ninakuuliza uko na mimba.
Nisamehe. Pole.
Mbona watoto wangu mnaniaibisha hapa mtaani?
Nilikuwa nashindwa kukuambia, nilikuwa nashindwa kukuambia.
Unashindwa nini? Si ungeniambia hata kitambo kwa uko na mimba.
Nishakwambia but ndo nishajua leo, ndo nijua nilikuwa najua. Na feel.
Unajifanya nini? Mtu huficha mimba kweli? Eh? Mimba hufichika. Na nilikukanya na hizi tabia za kuja usiku usiku.
Nisamehe, aki nisamehe.
Nikusamehe nini sasa babako ataniambia nini mimi?
Nisaidie basi, akiona venye utaweza mwambia, please nisaidie.
Sasa ndo nitakusaidia na nini mimi sasa?
Ongea naye.
Ah.
Lakini ona tu venye unaweza nisaidia.
Mapenzi umeniaibisha kabisa, Mapenzi umeniaibisha mimi, umeniaibisha Mapenzi mimi.
Nisamehe tu. Aki mama, nisamehe tu. Nisamehe.
Sasa na huyo kijana una uhakika gani atakuoa wewe mwanangu? Eh? Ah?
Sijamwambia.
Msichana mrembo kama wewe mtu unaharibika mapema. Karembo amesoma, amemaliza, amefanya Mungu wangu. Hao watoto wana nini jamaa?
Pole.
Karembo ni msichana ambaye ana heshima kuliko wewe.
Usilie.
Hmm?
Pole, naomba unisamehe.
Ni nini ulikuwa unakosa hapa? Ni nini ulikuwa sikufanyii?
Hakuna. Hakuna.
Mapenzi. Eh?
Kuna nifanya kila kitu.
Halafu ni nini kilichokufanya mpaka ukadanganyika?
Hadi mimi na regret tu.
Una regret nini? Already uko na mimba, una regret nini mtoto wangu? Eh?
Sikuwa najua, sasa ndio nimejua.
Ah!
Naomba tu nisamehe.
Wai jamani, nitaanzia wapi mimi? Majirani watanichukulia vipi mimi? Eh? Na vile nilikuwa nasema nalea watoto wangu kwa njia nzuri, sasa mimi nitafanyaje sasa hii Mapenzi? Eh? Na huyo kijana umemwelezea kama uko na mimba?
Nitamwambia leo, nitampigia simu nimwambie ndio nikwambie.
Na akikataa
Usiongee hivyo aki akatae tena.
Mapenzi, lakini si dadako alikuwa, yani tumekwambia hata mwaka bado hujaisha umeshika mimba. Eh.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ah, mimi umeniudhi kabisa, umenivunja moyo wangu.
Pole, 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 pole.
Mimi sijui nitaangalia vipi majirani hapa.
Pole aki. Pole kwa kukuletea aibu.
Mapenzi ni aibu umeniletea mwanangu, sasa nitafanyaje mimi?
Sasa ona vile unaweza nisaidia mama.
Kukusaidia ni kulea mimba, sitoi mimba mimi. Kama umeingia mimba, ulikuwa unajua wewe utakuwa mama na ni lazima ulee huyo mtoto. Sitoi mimba mtu mimi. Hmm? Koleji yako umekatisha. Eh? Saa hii sasa utakuwa mama ukiwa mdogo. Mambo gani lakini mkiambiwa na wazazi wenu fanya hivi usifanye hivi, sikia. Eh? Ma road trip sasa angalia.
Ningejua. Isha happen aki.
Isha happen lakini ni aibu. Eh? Mtoto mdogo wewe. Sasa watakuletea shida mimi, uniletee mtoto ni shughuli zangu nisifanye nini, ninakulelea mtoto. Eh? Mimi ni mtu wa mambo mengi, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna nini. Sasa chama nitaenda vipi kama utaniletea huyu mjukuu? Sawa. Wewe nenda, mimi hata
Lakini bora tu nisamehe.
nimekusamea. Sasa nitafanya nini? Afadhali nikubali.
Asante aki, nashukuru.
Lakini fanya hivi. Nataka umpigie huyo kijana.
Amwambie babake na mamake tutashikana kesho asubuhi twende kwao. Nikawaambie huu mzigo ni wenu. Unasikia?
Nasikia.
Uongee na yeye na nataka majibu jioni. Kabla sijalala uniambie amesema nini. Kesho nakurausha uende kule. Ni sawa?
Sawa, nasikia.
Wewe unajua mamake fulani hapa anatuangalia kama nini? Eh? Mama Ketimo. No ndo kimbelembele kama nini? Kwanzia leo hakuna kutoka nje.
Umetuleta aibu.
Unasikia?
Nimesikia.
Ukitoka ni jioni saa moja moja. Sitaki watu wakuone kabisa. Unasikia wewe?
Nimesikia.
Nenda huko ndani. Maisha gani lakini? Mtoto anamwambia usiende hivi usiku, anakuja usiku saa 8, sijui anaambiwa usiende, mara sijui road trip, angalia sasa. Eh? Hiyo aibu nimeipata hata sijui nitaanzia wapi. Lakini lazima nikubali, maana ni msichana wangu, siwezi mwambia toka, nitalea. Wakimkataa kule itabidi nilee mjukuu wangu.